Jameni, wazazi wenzangu, tuwe na hekima. Ni kweli tuko na watoto, huenda uko na watoto 10, 7, 9, 5, wawili ama mmoja. Lakini ukiwa naye mmoja, ai, mmoja hapana, tuseme wawili kwenda mbele. Ya kwamba kuna yule mtoto ambaye unampenda sana. When you see that child, you feel good. Yani unampenda na moyo wako wote. Lakini kumbuka, hawa watoto wote ni wako. So you can be having kama, unajua mimi, kama tuseme kwa mfano, uko kama mimi, uko na watoto 5. Hawa watoto 5, utapata kuna mtoto mmoja unampenda sana. Wacha tuwe na hekima. Hata kama unampenda sana, kuwa na hekima. Why? Because usipokuwa na hekima, atafanywa vile Joseph alifanywa. Atapitishiwa yale magumu na machungu ambayo Joseph alipitishiwa. Because Joseph, baba yake alimpenda sana, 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 sana. Na ya kwamba ikasababisha hawa watoto wengine wakaona wivu, wakataka kumuuza, wakataka kumwangamiza. Lakini kila ambacho ninakusii wewe kama mzazi, penda watoto wako kwa hekima. Yule mtoto ambao unapenda sana, wacha kuonyesha hawa watoto wengine unampenda sana kuliko wengine. Just balance. Kama ni nguo umenunua, wacha kununulia tu yule mwenye unapenda peke yake. Kama ni kitu umewaletea zawadi jioni, balance. Maana tusipo balance, tutaletea huyu mtoto mwingine ambao unapenda shida. Hao wengine, watoto wengine watakuwa na wivu. So wazazi tuwe na hekima katika kupenda watoto wetu. Tunaweza sababisha mauaji. Watoto hawafanani. Kuna yule naye ako tu na tabia ingine. So anapoona unapenda mwenzake sana kuliko mwingine, anaweza roho mbaya inaweza muingia, auwe mwenzake ama amfanyie mabaya. So let us balance. Kama unapenda mtoto mwingine sana kuliko mwingine, usionyeshe hawa wengine. Nimekuambia,